Ikitokea balaa kama hili, huoni raia akikaribia pale. Ikitokea ajali barabarani, huoni raia akikaribia kwenye eneo la ajali. Ikitokea moto, huoni raia ukihangaika kufanya nini? Kuzima moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi kazi zina wataalamu wake, zina watu ambao wamefundishwa namna ya kushughulikia haya majanga kitaalamu. Sio kila mtu anaweza kuokoa watu waliopata ajali kwenye gari. Kuna bwana mmoja alizungumza mwanzoni kwamba unaweza actually unafikiria unawaokoa, ndio unawaua, ndio unawamalizia, kwa sababu hujafundishwa habari ya rescue ya accident victims. Sio kila mtu anajua kuokoa watu walioko majini. Kwa hiyo kwa kauli yako kwamba inawezekana katika kuitoboa ile ndege wamewamalizia wale watu ambao wangeweza kuokolewa kama kungekuwa na watu wenye utaalamu. Inawezekana, siwezi nikakukatalia, kwa sababu kazi za rescue zinafanywa na watu ambao ni trained. Sasa kwa nini watu wetu wanaenda kwenye maeneo ya ajali? Kwa nini watu wetu wanaenda kwenye maeneo ya moto? Kwa sababu hakuna utaratibu mwingine. Watu wanajichukulia majukumu haya kwa sababu serikali haina msaada wowote. Ni mara ngapi moto unawaka, fire engine inakuja haina maji? Ni mara ngapi inakuja haina nini? Maji speciali ya kuzimia moto. Sio kila maji yanazima moto. Ni mara ngapi ajali inatokea, polisi hawaonekani for hours. Dr. Slaa ametoa mfano hapo. Kwa hiyo watu tumeachwa tunajihangaikia kwa sababu kwenye matatizo haya hatuna serikali. Hatuna serikali. Inakuwepo tu inapofika kwenye mazishi, kwenye imefika sasa habari ya nini? Ya kujipanga ili tuonekane tuna mapendo na watu wetu na tunawatafuta na viongozi wa dini na nini. Hapo ndio mafundi wa kwenda kuomboleza. Tukishamaliza kuomboleza, tumechanga michango, tusipoila, kwa sababu hilo lipo, tusipoila, maana huwa tunaila mara nyingi, baada ya hapo imetoka. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Kwa watu wanajihangaisha hivi kwa sababu hiyo, kwa sababu serikali haina msaada wowote kwenye mambo haya. Mmeona kwenye picha za jana, mapolisi nao ni watazamaji tu, watazamaji kama wanakijiji wengine. Wavuvi ndio wako ziwani. Serikali hakuna, inajua tu tozo na kukusanya pesa za rambirambi. Wameshaanza, mmewasikia leo wakisema uwanjani pale kwenye mapesa ya rambirambi, mafundi, kwa sababu ni hela. Kwa hilo ndio tatizo letu. Huwezi ukawalaumu hawa wanaoenda kuhangaika kuokoa watu, pamoja na kwamba si kazi yao, kwa sababu hakuna utaratibu mwingine. Ndege inaanguka mita 100 kutoka kwenye runway, hakuna gari ya kwenda kuivuta, hakuna zimamoto wa kwenda kuingia kwenye ndege na kutoa watu, kwa sababu nimesema kazi hizi zinaitwa ni fire and rescue. Wanafundishwa kazi ile ile. Hawapo. Kama hawapo kwenye uwanja kama wa Bukoba, unawategemea wawepo wapi?
Una bandari katika ziwa ambalo ni prone to accidents. Hilo ziwa limezika watu pengine kwa maelfu. Kwa kujua tu, ukiwa na serikali inayojua hii inaweka marine rescue karibu katika kila kamji kanakozunguka hilo ziwa, lakini.